Na yule mkali kabisa katika series ya Dunia. Inakuwaje kwanza mzee wangu?
Safi kabisa mwanangu.
Bwana, mambo yanazidi kuenda kwa spidi kali.
Tunashukuru, nashukuru sana.
Tuongelee kwanza mapokezi ya Dunia. Series Dunia imefanya vizuri sana. Tuongelee mapokezi yake.
Mapokezi kiukweli yanatia moyo wa Tanzania na watu wengine wote nje ya mipaka ya Tanzania. Wameonyesha upendo wa hali ya juu sana kwa hichi ambacho tumekifanya. Wametupa nguvu kwa jinsi ambavyo wametupokea mpaka saa hizi tunashukuru, na sisi wenyewe tunapata nguvu ya kufanya zaidi. Yeah.
Mashabiki wamekuwa wengi sana wa series hii. Ukiposti ndani ya masaa 7 tu viewers 600,000, 500,000. Nini hasa siri ya mafanikio haya, labda viewers ambapo tulikuwa tunaona Klamu ndo alikuwa na rekodi hizi, tulikuwa tunaona nani huyu kijana huyu hapa juzi juzi. Kuna wengi wengi walikuwa na hizo, lakini tunaona sasa hivi Dunia na nyinyi mmezidi kuja kuchukua nafasi yenu. Nini hasa siri ya mafanikio haya?
Nafikiri siri pekee ya mafanikio ni kazi. Kufanya kazi kwa ubunifu mkubwa, kufanya kazi kwa weledi, kujituma, kuhakikisha kila siku watu wanatamani kuona kile ambacho mnakifanya. Nafikiri ni hicho na ndo mabadiliko ambayo tuliyafanya ukilinganisha na yale ambayo tulifanya mwanzo. Tumeongeza zaidi saizi ubunifu, tumeongeza ubora na tumeongeza ladha ambazo zinafanya watu waendelee kupenda zaidi.
Mimi naomba tuingie kidogo hapa kwenye series yenyewe ya Dunia. Watu wamependa sana uhusika wako Manyanya. Japokuwa tuko series zingine hizo tulikuwa tunakuona mzee umehesabu mengi vitu fulani hivi, ulikuwa unakuja kitofauti, lakini sasa hivi pia umekuja kwenye Dunia kiutofauti. Nataka kujua director wakati anakupa hii scene au hii character, ni ulikuwa unaiwazaje? Ulikuwa unaiona kwenye malengo hayo kufanikiwa kwa kiasi hichi au ilikuwaje?
Character kwa mara ya kwanza naivaa, ni kama character ilikuja nyumbani. Sawa, kwa sababu alisema Manyanya atakuwa ni msomi, sawa, msomi ambaye anaishi na mkewe, anampenda sana mke wake, lakini mke wake naye yuko tofauti na masuala anafanya sana masuala ya kidunia kuliko masuala halisi. Kwa hiyo nilivyoona okay, huyu mtu ni msomi, huyu mtu ana mkewe na ana mapenzi, nikaona sawa. Bahati nzuri kidogo nimepita pita shule kidogo, hiyo ndio kanisaidia kuivaa hii character katika uhalisia ule. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu vitu vingi ambavyo vimebebwa kwenye character kiuhalisia pia mimi nilikuwa navyo.
Hapo hapo vitu vingi ulivyofanya kwenye character yako ya Dunia vimeapia pia kwenye maisha yako ya kawaida.
Yani baadhi ya vigezo, kwa mfano character ilitaka Manyanya awe msomi, mwanasheria, na kidogo nimesogea sogea shule.
Mfano,
Kwa hiyo
tupe hiyo shule hadi form ngapi labda, au sekondari au chuo wapi?
nilisoma mpaka diploma ya masuala ya fedha. Kwa hiyo angalau hiyo inaweza kunipa ufahamu wa kuweza kuelewa masuala ya kishule ya kisomi yanatakiwa yaweje. Yeah.
Na ikoje au kuendelea tena mambo ya diploma huku degree na vitu kama hivyo?
Maisha.
Certificate.
Maisha, degree, maisha. Nilitamani kufanya hivyo lakini mambo yalikuwa mengi, kwa hiyo nikajikuta nimeacha, ndo nikasema okay sawa, ngoja nifanye kitu kingine ambacho nahisi nakihitaji zaidi, ndo nikafanya sanaa.
Kurudi shule vipi tena kuendelea kupata degree hivi?
Kama nitarudi ni kwa ajili ya kitu maalum kuhusiana na sanaa yangu, kwa sababu sanaa sasa hivi ndo maisha yangu. Unajua, mwanzo nilikuwa nasoma lakini sisomei sanaa, nilikuwa nasoma kwa ajili ya kupata kitu ambacho kitanifanya niende kwenye maisha. Lakini sasa hizi nimeingia kwenye sanaa, ndio maisha yangu. Kwa kama nitalazimika nisome, it means nitasomea field inayohusu sanaa ili nikuze kile ambacho nimeshakianzisha kwa sasa hivi.
Kitu kingine ambacho kimehusiana kwenye maisha yako kimeapia kinaambatana kabisa na karakta yako ambayo umecheza kwenye Dunia. Umesema kusoma, umetuelewesha mambo elimu yako, na kingine ambacho ni kimehusiana kule ni vipi?
Kingine ni
Mtu kuchepuka wa nyumba ndogo?
sio nyumba ndogo. Kitu kingine ni sijui nisemeje. Actually kitu kingine ni maisha, kupenda kuishi maisha ya actually sijui niwekeje hii.
Ushawahi kumchepuka mpenzi wako, labda kumchiti mpenzi wako? Yaani kuwa na mahusiano mengine tofauti na mahusiano mama
Ndio hicho sana nachokisema. Mmoja kati ya udhaifu ambao nilikuwa nao mimi kiukweli, linapokuja swala la mapenzi, nikishampenda mwanamke mmoja, basi huwa mimi napenda kukaa naye huyo huyo. Lakini nikishaona ananiletea mambo mengi manjegeka, huwa nafungua laini nyingine kwa ajili ya kupata utulivu. Ndicho ambacho nafikiri kimetokea pia kwenye mchezo. Nilimpenda sana mke wangu, nikamheshimu sana, ambaye ndo Violet, lakini baada ya kuona mambo yamekuwa mengi, mlango mwingine ukafunguka automatically, nikajikuta nimeishi humo.
ambaye ndio vai.
Kwa hiyo hivyo pia by nature na tabia yako, sijui kama ni tabia nzuri au what, lakini na hicho kitu. Nikimfeel mwanamke na mfeel kweli na nataka hawe yeye kwa sababu napenda kufocus. Lakini mambo akisha kuanza kuwa mengi, ukija mchochoro yoyote ile, ni rahisi mimi kuweza kuingia na kufanya vitu kama hivyo.
Labda watu wanajiuliza katika Dunia ilikuwa inaonekana kwamba Manyanya anamwambia mke wake kwamba Mapenzi ni ya watu wawili, yaani hata wazazi hao hawahusiki, lakini tunashangaa Manyanya amerudi kwa mke wake kwa sababu ya wazazi. Hapa ni sababu ya wazazi kurudisha, ambapo ukaona bora rudi kwenye ndoa yako, au ilikuwa
Wazazi
maana ulikuwa ushaanza kushikwa na mchepuko, wewe ulikuwa unaoa upande wa pili.
yeah, ni kweli, lakini kuna muda wazazi ujue ni kama miungu yetu sasa ya dunia. Kuna namna wamekamata baraka zetu kwa kiwango kikubwa sana. Sawa, kwa hiyo ukiangalia hata yaliyotokea, baba kaja, mama kaja, mjomba kaja, unaona kabisa ni mishipa ya fahamu ya maisha yangu kifamilia, sehemu ambayo siwezi kuchomoa. Ndio maana walivyokaza tu Manyanya akajikuta kawa mpole na moja kwa moja kaungana na wazee. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo pia imeonyesha nguvu ya wazazi katika familia na ndoa.
Sasa watu wanajiuliza utawezaje kuvumilia ambazo yale matatizo ambayo ulikuwa nayo Vaileth, ambapo before akakuhamisha ukaingia kwenye mchepuko. Unahisi sasa hivi Vaileth atakuwa amenyooka kabisa au itakuwa?
Namuona mke wangu sasa kama anaanza kurudi rudi hivi, kama kuna tu vitu ambavyo alikuwa anipi, sasa tu vitu tunatupata. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kuishi unless afanye vitu vingine tena.
Lakini haujampa 100%, maana unasema kama ameanza kurudi hivi, yani bado hujaanza kuona ile kurudi moja kwa moja.
Bado nampima pima, naona ndo kwanza anaanza kusogea. Kwa hiyo sina uhakika kama atabaki hivi kwenye njia kuu, it means tutaishi vizuri. Kama atafanya mambo mengine, chochote kinaweza kikatokea.
Lakini sometime mnapokuwa mnawaacha hao michepuko, mnakuwa mnawatengenezea maisha mazuri sana. Unapokuingia kwa mchepuko unamgharamikia, unampa mapenzi ya kweli, unampa muda wako. Lakini mnakumbukaga mnavyoacha, mnakuwa mnawaacha kistaili gani, ambapo kama wewe mchepuko wako inasemekana ni hayuko katika hali nzuri kabisa.
Mchepuko wangu kiukweli, nimpe pole, mimi mwenyewe inaniuma sana, lakini mimi mwenyewe nimeshikwa. Natamani ajue hicho. Nimeshikwa na nguvu ya familia. Ndio maana nimeweza kumwacha mbali. Lakini story kama haijaisha hivi, tusubiri. Hatuwezi kujua nini kitafuata kule mbele.
Yaani kwamba unaweza kaendelea na mchepuko ukamaliza mambo ya kuoa.
Sijui, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo story bado natudai mambo mengi. Kwa hiyo nisije nikamaliza.
Watu wanajiuliza Manyanya alishikwa na mchepuko kwa sababu ya mapenzi tu ambayo alikuwa anakosa kwa mke wake, au kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anavipata kwa mchepuko ndio maana akaweka dinia kabisa, huyu bwana nakuoa.
Kuna kitu ambacho Manyanya kama mwanaume alihisi anakosa balance kutoka kwa mkewe. Unajua sometimes kiuhalisia falsafa ya uwepo wa ndoa ni kutengeneza uwiano au balance kati ya ke na me ili kupata kitu kimoja. Kuna namna Manyanya alikuwa anakosa uwiano kutoka kwa mkewe mkubwa. Sawa, eh? Kwa hiyo automatically akajikuta anaanza kupata uwiano kutoka kwa mtu mwingine wa nje. Ndio kaleta hamasa kumfanya huyo jamaa aweze kutoka nje. Sasa kwa hiyo nature ilimsukuma vibaya Manyanya kiasi ambacho akajikuta ameweza kuteleza upande wa pili.
Sawa, lakini mchepuko wako kuna mtu ambaye ni rafiki yake pia alikuwa na mapenzi na wewe. Hivi inakuwaga vipi unakuwa una mchepuko afu unashangaa rafiki yake mchepuko kakuelewa na kuletea zile ishara, inakuwa inakuchanganya kwa namna hiyo? Kama ilivyotokea kwako kwa Vai na nani, kwa Matilda na
Hizo zinatokea, lakini sasa inategemea pia na wewe mwenyewe mwanaume una misimamo gani. Sawa, yeye alikuja kweli, alionyesha kuvutiwa, sijui alivutiwa na nini Kathe huyo, lakini pengine bahati ilikuwa kwake, jicho likaonekana kwa mtu mwingine.
Kathy.
Kathe alionyesha kabisa, lakini hakupata bahati hiyo. Mwenzake hakuonesha kabisa, lakini ndo akapata bahati. Kwa hiyo mapenzi sometimes yana mvuto wa kipekee ambao hauwezi kuelezeka.
Hivi unaweza ukatoa somo kwa wanaume wenzako, labda mpenzi wako anapokuwa anapitia matatizo, mfano Matilda alipitia tatizo la kwenda mwezini la muda mrefu sana, lakini wewe ukuonekana kumwacha, ulionekana uko naye. Unaweza ukatoa ushauri gani kwa wanaume labda wapenzi wao wanapopitia kwenye matatizo kama hayo, wawe na wanaume aina gani?
Kwa upande wa wanaume, nafikiri ushauri ambao naweza nikasema ni tunahitaji kuwa na uvumilivu. Unajua unapokuwa na mwenzako, kitu kikubwa ni kitu kubwa ni imani. Na unapomwamini utakuwa muamini for everything. Sio tu muamini for good. Kwamba akishakuwa vizuri ndo anakufaa, lakini akishakuwa na matatizo basi hakufai. That's not love. Love is about everything. Good or bad, you connect and then you get one thing lovely. Kwa hiyo akiwa na changamoto, mkamate zaidi. Akiwa yuko vizuri, mkamate the same. That's love.
Sawa, neno la kumalizia kwa wanawake wote wale ambao wenye tabia kama za Vai, wao wanaangalia mambo ya pesa tu, hata ndoa wanaona kitu cha kawaida, ambapo mpaka anapokuja kuharibika unaona bwana, ngoja tutengeneze maisha. Kumbe mapenzi pia yanahusika kwenye maisha, sio pesa.
Yeah, kwa Vai nafikiri ni shuhuda. Vai anatosha kuwa shuhuda wa wanawake wengi ambao wanaishi maisha ya sampuli yake. Ukitaka kujua ni kitu gani kinaweza kutokea kwa mwanamke ambaye anaishi maisha kama Vai, wamwangalie maisha ambayo anapitia Vai sasa hivi.
Sawa, kwa hiyo ni picha tosha kuweza kujua hayo si maisha mazuri ambayo anayafanya Violet.
Nikimrelate Vai kama namuona Jacqueline Wolper huko, maana kuna moja ya ndoa ilivunjika, elevation engagement. Siku tatu tu akasema sababu kwamba yeye anakesha sana kwenye biashara zake, anapenda pesa. Unaweza ukarelate Vai na Jacqueline Wolper?
Of course, na sio tu Jacqueline. Nafikiri this is everywhere, every woman ambaye anaishi maisha namna hiyo ni lazima ataangukia kwenye situation hiyo. Yeah, ni kama nature. Ndio maana kinachomtokea Violet sio kama yeye alipenda na aliamua, yeye alikuwa hajui ikatokea. Kwa hiyo hata mwanamke mwingine yeyote akifanya the same inaweza ikatokea hivyo hivyo. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia labda watazamaji wanapenda kujua msanii wako pendwa wewe ni nani kwenye Bongo Flava?
Kwenye nini? Bongo Flava, yani mziki. Msanii wangu pendwa kiukweli mimi napenda wasanii wote au wanaofanya vizuri. Sina yule mmoja kusema kwamba huyu ndio favorite, hapana, nitakuwa muongo.
Ngoma yako pendwa ya muda wote ambao ukisikiliza, yani hata miaka mingapi imepita, yani ukiplay unaipenda.
Ngoma yangu pendwa, nitakudanganya, mimi napenda mziki mzuri. Napenda mziki mzuri. Kwa hiyo yote ambaye anafanya mziki mzuri mimi naupokea.
Kama unanikwepa hivi Manyanya, hautaki kuonesha upande wako.
Ni kweli ndo nani najaribu kufikiria ni wapi lakini sioni. Kwa hiyo mimi napenda vitu vizuri.
Msanii wako pendwa wa kiume kutoka Tanzania kwenye uigizaji?
Kwenye uigizaji, msanii wangu pendwa kwa sasa hivi, msanii wangu pendwa ni Manyanya kwa sasa hivi.
Wa kike
Wakike wako wengi. Wakike wako wengi. Let me think.
watatu tu.
Watatu. Umenitajia. Unanipa mtihani ndugu yangu, unanibana. Nikitaka niende huku natoka na nikimbiza huku. Nikitokea huku na nikapatia huku. Wengi wanafanya vizuri. Wengi wanafanya vizuri. Godliver anafanya vizuri. Violet anafanya vizuri. Bistar anafanya vizuri.
Kwenye mahusiano yako na Vai muda gani sasa hivi? Nasikia mna mahusiano kweli kweli nje ya movie.
Nje ya movie sio kweli. Vai ana maisha yake mengine anayojitegemea na private zake, na mimi pia na maisha yangu na private zangu. Kwa hiyo mimi
Upo kwenye mahusiano? Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Ah, Manyanya.
Kweli bado sipo kwenye mahusiano, nimetulia kidogo.
Sababu
Sio ni private. Nafikiri kuna namna fulani najitengeneza kwanza. Muda ukifika of course mtajua pia. Yeah.
labda kuna mashabiki zako huko wa kike wanatamani kuona na Manyanya. Vipi, labda nafasi zipo?
Hapana, nisiwadanganye, nafasi saizi hata hamna. Akili yangu haipo huko sana. Akili yangu ina focus sana kwenye kazi saizi.
Lakini wanawake wengi wanakutafuta na imani. Watu wengi wanakuona.
Of course nawakaribisha sana, lakini lazima pia waelewe hicho kwamba sasa hivi kuna namna fulani na focus zaidi kwenye mahusiano mengine, lakini sio ya kimapenzi.
Mambo ya mapenzi
Bado kidogo.